Sana ni kwamba familia ya mwanariadha wa Kenya anayezuiliwa katika gereza moja nchini Mexico ameitaka serikali kuingilia kati na kumrejesha mwanagao humo nchini. Mwanahabari wetu Steve Keter alitembelea familia hiyo nyumbani kwao kule katika kaunti ya Uasin Gishu na kuiandaa taarifa ifuatayo.
Habari za mwanariadha wa Kenya anayehangaika gerezani nchini Mexico zilianza kusambaa katika mitandao ya kijamii siku 3 zilizopita. Kwa mzee Sami Chesang na mkewe Esther Barsitei, habari hizo zimewakosesha usingizi kwa takribani mwaka mmoja sasa.
Mimi nikaenda kwa chief.
Tulipowatembelea nyumbani kwao katika kijiji cha Merewet, eneo bunge la Soi, tuliwapata wakitizama picha katika albamu ya familia. Wanasema mara ya mwisho wao kumtia kifungua mimba wao kwenye mboni ilikuwa miaka 7 iliyopita, na kutizama picha zake akiwa mchanga kunawapa kumbukizi nzuri.
Nimekuwa mgonjwa nikifikiria mtoto. Hata niko na pressure sababu ya huyo mtoto. Najua mtoto wa kwanza akishaenda ni shida. Na alikuwa anasaidia wengine wadogo. Huyo mtoto wa kwanza, na niko na watoto ni wa tisa wote.
Rerimoi Barsitei alisafiri kwenda Mexico mwaka wa 2015 akiwa na matumaini ya kujipatia kipato kwa kushiriki mbio za barabarani. Hata hivyo, kulingana na babake, Rerimoi mwenye umri wa miaka 36 alijipata mashakani mwezi Machi mwaka jana baada ya rafikize wenye asili ya Mexico kuhusishwa na matukio ya kigaidi.
Na hii kijana alikuwa ameachia rafiki yake nyumba na akaenda race. So kwa vile hii shida ilifanyika kwake, hao watu wakafikiria labda he was part of the gang, wale walikuwa na shika. So wakashikwa, wakapelekwa. Yeye kuuliza ni nini wanashikia yeye, kwa sababu haelewi hiyo lugha. Sasa akaambiwa you are part of a gang, wale walishika watu, ile alikidnap mtu. So akawekwa cell mpaka sasa.
Anasema kuwa hatua za kutafuta msaada wa ubalozi wa Kenya mjini Washington hazijazaa matunda na sasa wanaiomba serikali kuingilia kati.
Nimetuma barua kwa embassy ya Kenya huko Washington DC, na ningeomba hao wafuatilie mpaka mahali wako, kwa sababu hao ndio najua kama Mexico nafikiri hawana council huko, so inatumika ile ya Washington, waende mpaka huko mahali ye kijana ameshikiliwa, kwa sababu nimeeleza mpaka ile court ako.
Naomba Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, president yetu ya Kenya, aonekanie huyo kijana yetu, arudishe nyumbani, na hata migration watuhurumie sana, arudishe huyo mtoto nyumbani.
Wanasema mwanao alikuwa tegemeo kwa familia na hata alikuwa katika harakati za kufanya maendeleo zaidi nyumbani kabla ya balaa kumpeza.
Anisaidia kwa mambo ya fees. You know, I had quite a number of wanafunzi kwa shule, so na bado niko nayo mpaka sasa, lakini alikuwa ananitumia special fees. So kufikia almost the early last year, that's 2021, ndio akafikiria mambo ya investment.
Rerimoi Barsitei alizaliwa katika eneo la Barwessa, kaunti ya Baringo, lakini wazazi wake walihamia kaunti ya Uasin Gishu akiwa bado mchanga. Alikuwa akifanya mazoezi mjini Iten kwa takriban miaka 9 kabla ya kuelekea Mexico. Wanaomjua walimtaja kama mtu mtulivu na mwenye bidii.
Nilimjua mwaka wa 2006, 7, around 7, 8 hivi. Akiwa Iten, akitrain at the same time alikuwa anafanya kazi ya hawking. Alikuwa anauza sweets kwa nini streets za Iten. So nikamuapproach kama angeweza kuwa pacemaker na alikubali. Na aliweza kunipesia races nyingi ambaye nilikimbia huko majuu, lakini alikuwa ananipesia Kenya peke yake.
Steve Keter, NTV Adhuhuri, Eldoret.